Mpaka nguvu zako. Neno hili Mungu liwe neno kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tupe neno. Mungu tupe neno. Mungu tupe neno. Mungu tupe neno. Utuhudumie, utuhudumie katika jina lako Yesu Kristo. Sifa na utukufu na heshima tunaviachilia mikononi mwako, maana wewe ndiwe Baba. Yes. Haleluya. Yatuongoze. Niombe kama mtumishi ulio ndani ya
Haleluya. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 28.
23 na 24.
Amina. Tutakwenda kusoma katika jina la Yesu. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Amen.
Amen.
Hili ndilo neno la Bwana. Kwa maana nyingine tunasema hivi, mtu asiyempenda Mungu hashiki neno la Mungu, kwa kuwa hajui kama lile neno limetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayempenda Yesu akilishika neno, Biblia inasema na Mungu atampenda. Wewe unayelishika neno, Mungu anasema atakupenda. Sio tu kukupenda. Yesu anasema nasi, maana yake ni kwamba yeye Yesu, Roho Mtakatifu na Baba watafanya kao. Sema kao.
Kao.
Sema kao. Kao. Maana yake ni kwamba hapo kwako ndio patakuwa ni makao ya Mungu. Ukimpenda Mungu, Mungu akikupenda, kabineti ya mbinguni inakuja kukaa kwako. Sema amen. Amen. Kukaa kwa imani, wanakuja kukaa kwa neno. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu ni roho, anayoyasema yanatimilizwa. Muhimu kwetu kulipenda neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu, kutembea neno la Mungu, kula neno la Mungu, kufanya lolote kwa neno la Mungu. Hili neno ukilipenda, linavyosema tu linatengeneza kitu. Hatulisemi hivi hivi. Acha maneno yote yashike haya Mungu anayosema leo. Anasema Yesu akasema, Mtu anayenipenda atalishika neno na Baba atampenda. Mimi, Yesu anasema, Baba na Roho Mtakatifu tutafanya makao kwake. Maana yake ni hii: kiti cha Mungu ni upendo. Sema kiti cha Mungu ni upendo.
Kiti cha Mungu ni upendo.
Sema kiti cha Mungu ni upendo.
Kiti cha Mungu ni upendo.
Sema kiti cha Mungu ni upendo.